Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utaenda kutatua tatizo la maji kwenye eneo la Ilala, Ubungo, Kisarawe, Temeke ambayo yako katikati ya majimbo, hasa jimbo la Segerea, jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo, jimbo la Ukonga na sehemu ya jimbo la Kisarawe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijatoa taarifa rasmi ya mradi huu, ningependa kutoa taarifa ya miradi midogo midogo ambayo tunaifanya kwenye eneo hili la majimbo haya manne ambayo nimeyataja. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Kibamba ni sehemu ambayo ina miinuko mingi, na DAWASA tumejipanga kuhakikisha kwamba maeneo yote yale yanaendelea kupata huduma ya maji pamoja na tenki ambalo linajengwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetenga milioni 500 kwa ajili ya eneo hilo la Kibamba, na miradi ambayo tunaendelea nayo itaenda kusolve matatizo ya wananchi almost 12,200. Baadhi ya maeneo hayo ni maeneo ya Machimbo, maeneo ya Mpiji Magoe, maeneo ya Mbezi Makabe, maeneo na maeneo mengine ambayo yanakaribiana na tenki letu la Kitopeni. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia kwenye jimbo la Ukonga, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetenga almost milioni 200 na milioni 722 ambayo tuna miradi midogo midogo tunaendelea nayo, ukitoa mradi huu ambao unaendelea. Mradi huo utaenda kuhudumia almost wateja 19,444. Maeneo ambayo yatafanikiwa kupata huduma hiyo ni maeneo ya Majoe, maeneo ya Kichangani, maeneo ya Viwengwe, maeneo ya Bomba Mbili, maeneo ya Rada, Kivule, Mji Mpya, Pugu Stesheni, Majoe mpaka Dampo. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia tutaenda kutoa huduma eneo la Saranga. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo la Segerea, DAWASA imepanga kutumia fedha milioni 334 kwa mwaka huu wa fedha ili kuendelea kuongeza msukumo wa maji kwenye baadhi ya maeneo. Tuna miradi midogo midogo ambayo inaendelea eneo la Vingunguti, Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la Kipawa, Sakishari, eneo la Butiama pamoja na eneo ya Maji Mbongo, ambako kuna mradi wa kulaza bomba almost kilomita 5.2. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha hizo ambazo zimetengwa tunatarajia zitaenda kuhudumia kaya almost 1050. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa tenki la Bangulo unatekelezwa katika awamu kubwa mbili, na awamu zote mbili zitatekelezwa katika kipindi cha miezi 12 kuanzia tuliposaini mkataba leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kituo cha kusukuma maji kwenda tanki la Bangulo ambacho kitajengwa eneo la Kibamba, ulazaji wa bomba la chuma lenye inchi 28, lakini pia lenye umbali wa kilomita 11.6, lakini pia ita involve ujenzi wa kituo cha kusukuma maji ambacho kitasukuma maji moja kwa moja kupeleka kwenye tenki la Bangulo ambalo litakuwa na urefu wa kilomita ukubwa wa lita milioni 9. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapolaza bomba hili kilomita 11.6 tutaweza kutoa matoleo mengi wa wananchi wengi wa eneo la wa jimbo la uchaguzi wa Kibamba watakuwa wanapata huduma ya maji. Maanake kila bomba linapopita tutahakikisha wananchi wanapata huduma ya maji kama vile ambavyo tunaelekezwa kufanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya pili ya mradi huu itatekelezwa kwa muda huo wa miezi 12, lakini ita involve ujenzi wa tenki lingine moja la lita milioni 1 ambalo litajengwa sambamba na mabomba ya kilomita 284. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sana kupata fedha za ujenzi wa miradi huu. Mradi huu ambao unagharimia almost bilioni 42. Fedha hizi zimetoka kwa wafadhili ambao ni Benki ya Dunia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kulisimamia hili jambo mpaka limefanikiwa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo hapa na viongozi na wananchi wanufaika ili waweze kushuhudia utiaji sahihi wa mkataba huu wa ujenzi wa tenki la Bangulo na kukabidhiwa rasmi kwa eneo la mkandarasi. Mradi huu umesubiriwa kwa muda mrefu na wananchi wa Kibamba, Ukonga, Ubungo, Segerea, ukiwa na lengo la kuondoa au kumaliza kabisa changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama uliokuwa kwenye maeneo haya kwa kipindi kirefu, ambao kukamilika kwake itaifanya DAWASA iweze kuhudumia asilimia 95 Mpaka 2025. Pia ili kuweza kutekeleza ilani ya chama ambayo inatuelekeza kufika asilimia 95 kwa mjini kwa mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiachilia mbali mradi huu wa kihistoria ambao tunaendelea kutekeleza sasa, DAWASA inajivunia ukamilishaji wa miradi mingine midogo midogo na mikubwa maeneo ambayo utekelezaji wa mradi huu unaendelea kufanyika. Miradi hiyo katika jimbo la Kibamba, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kukamilisha mradi wa tenki la Mshikamano ambayo wananchi wa maeneo ya Mshikamano, Msakuzi, Luguruni, Kibamba, Machimbo, Makabe, Mbezi Kibwegere na Mpigi Magoe wanapata huduma ya maji, na bado tunaendelea kusogeza miundombinu karibu na wananchi na kuendelea kuwaunganisha wateja. Lakini pia katika jimbo la Ukonga, Mheshimiwa mgeni rasmi, DAWASA imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mradi mkubwa wa Pugu Gongo la Mboto unaohusisha ulazaji wa bomba la kusafirisha maji kutoka Kisarawe hadi Pugu, lakini pia kuendelea kuwaunganisha wateja wengi ambao wako mbali na eneo la mtandao wa maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia kuna miradi mingine ambayo tunatekeleza. Kuna mradi wa Nzasa, kuna mradi wa Yange Yange ambayo yote iko katika jimbo la Ukonga ambayo itakapokamilika itaweza kuhudumia wateja 42,100. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la DAWASA ni kutekeleza maono ya kiongozi wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani. Aidha, tunatambua kuwa njia pekee ya kufanikisha ni kuakisi kasi yako Mheshimiwa mgeni rasmi ya kusimamia maelekezo yako ambayo siku zote yanalenga katika kuongeza kasi, kuongeza usimamizi wa ubora wa kazi ambayo yanafanya DAWASA kuweza kufanya kazi kwa nguvu na bidii na maarifa zaidi kuwafikia wateja wengi ambao wako pembezoni na eneo la mtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili la leo la utiaji wa saini kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huu wa maji wa Bangulo ni ishara ya utekelezaji wa vitendo wa maelekezo yako kwetu sisi DAWASA. Na sisi DAWASA tunasema tukipanga tunatekeleza.